Asante sana Mr. Speaker.
Si lazima Kiswahili.
Mimi naitwa Dan the King.
We pia ni Siaya?
Ah, mimi ni Mluya bwana, Siaya gani?
Oh, najua.
Wewe. Natoka Kakamega. Juu ya kwanza nianze na ile mada nimesema, kwa nini viongozi hasa sana tu wanakuwa na shida upande wa nini wa kufanya kazi, kwa sababu watu wengine labda kuna hawapatani. For example, hata wacha tu nianze na Kakamega kwenyewe. Kakamega kuna gavana wetu hakuwa anaelewana na MCA wa nini wa Matungu anaitwa nani? Donald Okumu. Wakati walikuwa ambao hawaelewani, hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaenda huko. So after that, wakati wamekuja kuelewana ni juzi tu ndio nimeona wameanza kubadilisha, at least anaanza kupata kakitu, lakini walikuwa wanatumia mtu mwingine. Juzi tu hivi tumekuwa na Siaya hapa. Siaya nini, governor wa Siaya hakuwa anashikana na president. Saa hii at least anajua anaweza fanya kakitu kafanyike. So kumaanisha hao watu mpaka washikane. Hata bora tu useme president ni president, mtu mkubwa wako ni mkubwa wako tu. Ukishaelewana na mkubwa wako kila kitu inaenda sawa. Sasa watu wengine tunakosa kupata matunda ya watu wetu kwa sababu hawataki kushikana na wale watu wa juu. So unashikana na mtu wako mkubwa wako, mpe tu heshima yake, akuletee maendeleo yenye unataka, story iishe. Mambo ya kusema tu huyu umtaki umtaki, hiyo ndio hao watu wanatuhangaisha sana. Wanafanya huku kwetu tunadidimia, wanatuamusha sisi tuende tufanye maandamano yenye haieleweki kwa mradi tu hawajaleta kitu fulani, wanasema fulani hatoi pesa. Ukisema president asitoe pesa, president hawezi kosa kutoa pesa kama mnaelewana. Mnaelewana, mbona asitoe pesa? Sasa ni ile tu ushirikiano umekuwa ni shida kwa hii country yetu, watu kutokuelewana. Kukuja kwa upande wa hii mada ya pili yenye umesema ya viongozi, tukishawachagua wanaenda wakiendanga, wale watu wanatuwakilisha, yes, lakini mtu akikuwakilisha na asilete chenye unataka, hiyo hakuna kitu ingine amekuwakilisha. Ukiwakilishwa inafaa wakuletee kitu. Hata pia sisi tukisema gavana wetu ametuwakilisha, mpaka tuone ametuwakilisha na nini. Sio kusema ameenda huko yeye anatuwakilisha na anatuwakilisha tu kuwa ni gavana wa kaunti na kaunti yenyewe hakuna kitu inafanyikana. Sasa hiyo sio kuwakilisha. Kuwakilisha mpaka mtu alete matunda ya Kenya yenye tunataka katika kaunti yetu, so that ndio tujue unatuwakilisha nini. So watu wanatoka hapo wanaenda huko na hawataki kuelewana. Hiyo ni ile tu mada nimesema, hawaelewani. Sasa mtu kama huwezi elewana na mtu mwenye anafaa kupee kitu, akuchunie kitu, utapata aje? Hata mzazi wako tu mwenyewe usipokuwa na yeye karibu, uanze kumtukana, kumwambia nini, hakuna siku atakugawia hiyo shamba. Hata anaweza patiana mtoto wa kambo huko ama mtoto mwenye alikuja na mama yake, sababu anampea heshima.
Eh.
So mpaka uliza,
Hey. Mtoto alikuja na mamake.
Mjue.
uliza.
Oda, oda.
Mheshimiwa Spika, katika kwenye kanuni la katiba na misingi ya rasilimali kugawa, hatuwezi linganisha mambo ya ndoa na katiba la taifa la Kenya, kwa sababu katiba la Kenya inasema ya kwamba niko tu hapo, hiyo mfano nataka niweke ndio maana spika amepigwa na butwa ya kwamba Mheshimiwa Spika, msingi ya taifa la Kenya inasema ya kwamba zile rasilimali ambayo inatumwa katika kwenye county government every year, ile pesa ambayo inapewa county government.
Hapo bwana bwana. Bwana hizi vitu bwana.
For example, kama county yangu wa Nairobi anapokea every year 13 billion. Hiyo ni pesa ambayo inapewa Mheshimiwa Sakaja without William Ruto. Either wanalewana waselewane, hiyo ni pesa ambayo lazima iletwe. So tukizungumza tu basis kwa hii pesa, hii pesa inaenda wapi? Kwa sababu sio lazima niende Ikulu. Hii pesa iko wapi? So hii pesa ndio member atuambie, aweze kutuambia kwamba lazima nielewane na Mheshimiwa Rais, lakini pesa imetumwa, pesa ya kuendesha county kama county yangu Migori 8 point something billion every year. Hiyo pesa governor anapeleka wapi? Bila kuelewana Ruto, hiyo pesa uko na kwa ofisi ama kwa county, hiyo pesa inaenda wapi?
Ye uelewana Ruto ama ukose kuelewana na Ruto.
Ukosa kuelewana, muelewane, pesa iko
But he has a point.
Kabisa.
Kuna pahali amesema ya kwamba orders.
Sasa.
Kuna pahali amesema amepeana example ya Kakamega County. Hakuna MCA mwenye anapeanga pesa. The only pesa wanapatanga ni ya bursary.
hata kwa katiba iko.
Ya bursary. So amepeana example kuhusu Kakamega County. Kakamega County usipoabudu gavana haupewi maendeleo.
So problem ni hii, kulingana na sheria ya county government.
Hakuna allocation ambayo inaenda kwa ward.
Yes.
So hiyo aidha MCA, kazi ya MCA ni kazi ya mbunge kujibisha governor ya kwamba tunataka maendeleo. Mambo ya pesa achana nayo. Aidha wanapigana, governor anafaa kufanya kazi kwa ward zote. Hiyo ndio jaribu kuambia leo.
Ndugu yangu. So unaunga mkono CDF itolewe irudishwe?
CDF 50% iende kwa moja kwa moja kwa shule. 40% iwachiwe bunge wajenge nayo mashule.
Hapana, wewe unaunga iende yote.
Sawa, nilikuwa naendelea Sambo, kitu yenye nilikuwa najaribu kusema ni story tu, heshima. Unajua kaunti yetu nini, kaunti yetu hii heshima sometime inadidimia. Kama mtu ni mkubwa wako ni mkubwa wako tu. Story ati yeye ati nini eh. Kama mtu ni mkubwa wako ni mkubwa wako tu. Heshima ifate mkondo yake. Sababu ukishakuwa na heshima mtu anaona hata yule ako na heshima fulani. Kama muelewane, si unyamaze tu. Ufanye shughuli zako, sio lazima hakuna mtu anakuforce ukuwe mtu wa mtu ama uelewane na mtu. So heshima ndio inaleta sometime watu wanaanza kurogezeana huku na huku na huku, lakini inafanya watu wengi tumekataa kufanya maendeleo kwa sababu ya kitu fulani, hatuelewane na huyu, huyu hatumtaki. Sisi wakati tunachagua hao watu, mwenye aliangukia akapita, sawa, yeye afanye maendeleo. Asipofanya maendeleo naye atuambie mbona ufanye maendeleo? Kwa sababu ya mtu fulani uelewana na yeye amekataa kuleta maendeleo, elewana na yeye, wewe ni mdozi wako, ulete maendeleo. Sisi tulikuchagua tuwakilishe, kukuwakilisha ni kutuletea maendeleo, hiyo tu eh? Nawashukuru.